Poa vipi?
Udugu wangu, yani huko unavyoniona nimetoka kulianzisha soo.
Yangu viatu mkononi.
Ngoja nivae viatu kwanza. Sasa nimeenda kuanzisha ugomvi. Katokea chinga. Eti oh, nitalipa mimi hiyo hela. Shika buku hii. Nikaambia sasa naitaka robuku kama yani usiku haujafika.
Wewe, hebu kwanza tuambie vizuri. Nani tena ambao umetukosesha laana sisi udugu zako? Umeenda kumchamba nani?
Sina alomkopa Asma.
Bado hujasema.
Basi shoga yangu nimemwingia hea hea. Utube, fanya kama vile unatuona. Kilinuka sokoni zima ulipe madeni ya watu, ulipe madeni ya watu, ndo akaingilia chinga.
Sasa kwa nini yangu wakati unadai hilo deni wewe?
Nilikuwa namnoa kijana mpya huyu anataka kuingia kwenye kundi hili.
Wewe.
Basi ndio hiyo shoga yangu. Yaani hapa nimechoka. Ila natamani hata ningemshika yule mwanaume ningemnyata mimi.
Hivi alafu huyu unajua, huyo chinga anazingua. Mimi ananikera, alafu anapenda kuingia kwenye anga zetu, nini shida?
Yaani nitaka niondoka na viatu na jinsi.
Yaani yule mwanaume kaa naye mbaya anakuharibia maisha wewe.
Wewe. Tuondoke ndugu yangu.
Shamba.
Wewe
tena. Unajua ndugu wetu hatuja kuona siku nyingi hivyo.
Uwai nyumbani neno leo tumo tembee naye.
Huyu anapenda mikiki mikiki.
Kwanza wewe Ah, huyu shoga yangu
Ndio maana kanitangulia naye. Sasa tuondokeni wote.
Hapo sawa.
Tuondokeni shoga zangu wewe. Sio poa na fanya kama unaona.
Siniambie
Sasa mimi naona nikuache. Na imani utafika salama kabisa.
Nashukuru sana mpenzi wangu.
Kweli. Unanipenda hakika?
Mimi nakwambia ukweli, nakupenda sana kuliko unavyodhani.
Kweli. Mbona macho yako yanazungumza?
Mimi nakwambia ukweli. Katika siku ambazo nimeenjoy ni
Kweli.
Ndugu yangu, mimi nimeshakuja hapa kwako na imani matatizo ya Chimami yote unayaelewa. Mpaka sasa hivi limeshanifika hapa. Chimami jana nimemfukuza.
Umemfukuza tena? Hakupaswa kuchukua uamuzi mgumu kama huo dada. Unamfukuza mtoto hapa nyumbani kweli? Eh? Hata kama ndiyo mtoto anakukosea kila siku, mtoto anakutukana kila siku, anakufanyia mambo mabaya. Eh? Lakini usingechukua uamuzi wa kumfukuza.
Nimechoka mdogo wangu.
Sasa hata kama ukichoka unamchokea nani? Mtoto ndo kashakuwa balaa kama vile. Hata kama unachoka unamchokea nani? Eh? Jukumu la kumfukuza mtoto sio kitu kizuri. Sasa anaenda wapi?
Leo hii ni bora nilivyomfukuza, ananitia mimba nyumbani. Nimepata fedha kiasi gani mimi kama mzazi? Na nyuma ndio maana nalia. Nimekuwa ni mtu wa kulia kila miaka kwa sababu ya Chimami. Nina ananitesa na moyo wangu. Tambua nimeumia.
Sawa dada, ungenifuata mimi nikakushauri kabla hata hujamfukuza huyo mtoto nyumbani. Ungenifuata mimi nikakushauri. Eh? Kwa hilo mimi sikuungi mkono kabisa. Yaani sikuungi mkono kabisa.
Ni bora niletewe msiba. Nilie basi. Bora iwe hivyo tu ndugu yangu, nimechoka. Nimechoka.
Da! Yaani huyu mtoto ana balaa. Pole sana ndugu yangu, lakini kinachotakiwa ni uvumilivu tu na subra.
Chimami ameleta ujauzito ausokuwa na baba. Aliyakuwa nimemlea mtoto ana baba. Mpaka leo hii amjui babake Chimami. Mpaka leo hii babake Chimami amjui. Leo hii Chimami nahangaika na mitihani yote ninayopitia. Laidiki nimemficha mengi Chimami. Babake chizi. Anaokota tu mabarabarani, anaokota mavyupa. Leo hii Chimami Nashindwa kumwonyesha babake kwa hali yake ile, sasa tena kumchamba babake. Leo mimi mamake na kujitambua niliyomlea mpaka sasa hivi amekuwa na goko ule, nakuja mimi ananichamba. Inaniuma mdogo wangu hapa nilikofikia. Acha nimsuse tu, kama ikifa nitaletewa maiti yangu nitazika, lakini sio rahisi kukaa kila siku nalalamika na mtoto mmoja. Mimi inaniuma kama mzazi. Basi acha tu niishi hivyo hivyo anavyotaka yeye, mimi nataka.
Basi dadangu usilie. Chimami, wewe una mimba wewe?
Mama mdogo, sina mimba, kuna kitu tu nimekula ndo.
Hamna mamdogo. Kwa taarifa yako mimi najua ukweli wote. Sijui unanielewa? Mama yako kaniambia kila kitu. Wewe ni mjamzito. Chimami, nikikufuata hapo, naomba unijibu mwenyewe. Hiyo mimba ni ya nani? Naongea na wewe. Unanitumbulia mimacho ya nini?
So mimba mama mdogo.
Habari za saa hizi mama.
Habari za saa hizi mama, mimi nimefuata salamu hapa. Eh?
Sasa mama, wewe ni mgeni unikaribia katika mji wetu, lazima tukukaribishe.
Ah. Karibu nilipofika hapa nilipiga hodi mimi. Eti karibu. Wewe. Wewe.
Basi sawa mama bwana. Lakini mama, labda nikupe kitu kimoja. Majibu ambayo ulikuwa unamuuliza binti yako pale, mimi nikawa na majibu nayo.
Naomba unipe majibu sasa hivi. Kama majibu yake unayajua wewe. Sasa hivi nayahitaji hayo majibu.
Yaani mama, kusema za ukweli, ule ujauzito unamuona na pale binti yako, mimi ndo mlengwa yani.
Aha. Mlengwa wa nini?
Yaani nikawa namaanisha kwamba mimi ndo mlengwa muhusika, yani mimi ndo mwenye ujauzito.
Kumbe ile mimba ni ya kwako eh?
Eh, ule ujauzito ni wa kwangu.
Na sasa anaponikatalia, kumbe mimba ni ya kwako eh? Basi sawa.
Sasa Chimami, hivi kwa nini unakuwa unashindwa kuzungumza ukweli? Mimi nikwambia wewe kubali tu. Huo ujauzito ni wa kwangu. Sasa unakuwa unakuuliza, afu unakaa kimya. Unakuwa unawachanganya. Yaani bora mtu akakaa akajua ukweli tu. Sijui nielewa. Basi pita ndani ukapumzike.
Yaani wewe mwanzo kwa sasa hivi najichukia, sijui hata kwa nini.
Chimami, wakati huu si wa kujichukia wala kujilaumu. Ni wakati wa kufanya maamuzi sahihi.
Maamuzi gani? Eh? Najaribu kumpenda ni, lakini najikuta siwezi Wema. Siwezi.
Ni mwanaume gani karne hii ambaye anaweza kulea ujauzito ambao sio wa kwake, ingalikuwa hajawahi kulala naye hata siku moja?
Hilo ndo linanipa mawazo. Na sikufiki, ndio maana najikuta najichukia kwa sababu nakuta kila kitu ananifanyia, yani lakini siwezi.
Chimami, inabidi uforce moyo wako umpende. Yule kaka anakupenda. Isitoshe kaenda hadi kwa wazazi wako kukubali kwa ujauzito ni wa kwake na alikuwa unajua kila kitu.
Siwezi kumpenda mimi. Sina hisia naye, mapenzi hisia na kwake yani hayapo. Yaani simpendi kusema ukweli.
Shoga yangu, force moyo wako. Wale mashoga wale ndio washakuponza wale, wanakuharibu. Usiwafuatishe wale wanakuonea wivu shoga yangu, angalia maisha yako.
Sawa, najua kabla mwenye mimba akikataa nitajaribu kumpa moyo wangu na kumpenda kama nitaweza, manake hata akili mwangu hayupo.
Kwa hiyo utafanyaje sasa na hiyo hali yako wakati mwanaume kashakukataa? Wewe kubali tu, usiwafuatishe wale.
Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Naongea na wewe Isa, una akili timamu?
Labda mama, mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe kama mzazi una haki ya kulaumu, lakini kusema za ukweli, mimi wala ujauzito wa Chimami wasa wa kwangu.
We koma wewe, wewe unajielewa wewe? Unajielewa?
Sasa mama, mimi hapo kosa langu kuliko, yaani hapo kosa langu hapo nilokafanya mimi kubwa mno, wewe liko wapi?
Kosa lako wewe kuishi na Chimami hapa. Hichi unachokifanya si uchafu? Alafu unaniambia unajielewa. Unajielewa kitu gani? Wewe. Yaani hutoniona tena hapa. Nataka Chimami arudi nyumbani mara moja. Wewe unajimilikisha tu mtoto huyu. Ulimzaa huyu?
Yaani mama, kuna vitu vingine unakaa unazungumza tu, lakini unakaa kama yani ufuati sheria. Hiyo na ukaongea wewe, sawa ni mzazi, lakini nyinyi wazazi pia mnikosea. Mimi nilikuta Chimami usiku. Sasa unategemea ngeenda wapi kama mimi sipo kunisaidia?
Kosa lako wewe kuishi na Chimami hapa bila kujua mzazi wake yoyote yule. Kwa nini?
Mama, mimi nilimsaidia kama binadamu tu.
Ninachokihitaji Chimami arudi nyumbani haraka iwezekanavyo. La sivyo nitakapokuja kukufanya wewe utanijua mimi ni nani.
Hivi Chinga, kwa nini ulikubali kukubali ujauzito ambao sio kwako?
Sasa Chimami, wewe unapokaa unaniuliza maswali kama hayo, inakaa kama unanionea hivi. Mimi nafanya haya yote kwa sababu tu nakupenda, na wala wewe sioni sababu ya wewe kuanza tena kulia.
Sawa, lakini sio kukubali mimba sio ya kwako Chinga. Hivi watu wakija kujua itakuwaje?
Sasa Chimami, wewe ngoja kwanza kwambie kitu kimoja. Yaani katika hii dunia mtu unapotaka kufanya lako, mtu ukamwangalia usoni hivi, yaani kunitolea mimacho ile koo, acha Mungu na mtume ufanye yako hivyo. Kwa mimi ninapofanya yangu, siangalii mtu anataka kuzungumzia nini wala yeye atasemaje. Mimi nazungumzia upendo wangu hapa, maana nilifanya kwa maongezi. Sasa hivi ndo naenda kama wakati wangu sasa wa kufanya kwa vitendo, yaani kuudhihirisha ule upendo uliokuwa ndani ya moyo wangu. Sijui ninielewa.
Sawa Chinga, basi nakupenda pia.
Yaani labda kumbe kitu kimoja. Yaani kusema za ukweli wa Makonde siku zote wanakuwaga wa kweli kweli yani. Sema kuna mwenzetu mmoja ndo alituangusha huyo. Kama Harmonize yule alikaa ni ushindwa msalaba akajala, na wakati alitangaza mwenyewe, msalaba wako nitaubeba nitaubeba, lakini ni utoe njiani anishindwa. Sasa mimi nakwambiaje? Mimi msalaba wako nitaubeba, nitafika kokote kule.
Kweli Chinga unanipenda?
Yaani nakwambiaje? Sisi wa Makonde sio waongo. Japokuwa Harmonize yule ndo alituangusha tu.
Sawa. Lakini ukweli ndo nakupenda pia Chinga.
Yaani nakawa na furaha kweli unapongea masuala ya upendo, lakini mimi naona kama na ufusi moyo wako kunipenda mimi. Sijui ninielewa. Wewe kuwa na amani tu. Yaani wewe naomba ukae siku utakao bwana. Mimi bwana Chinga ni moyo wangu nikupenda kweli kweli, basi na mimi nitasema basi na mimi nakupenda pia. Lakini mimi sitaki unipende kwa kunionea huruma. Yaani hiyo kunipenda kwa kunionea huruma huko, kwa vile Chinga ananitesa, Chinga nikubali ujauzito kwa vile sio kwake, mimi kupendwa huko bwana bibi zako ndo hata sitakagi hivyo. Mimi nataka unipende ukweli ukweli, sijui ninielewa.
Chimami, umefikia wapi?
Kuhusu nani? Huyu Chinga?
Ndio, nafikiri mimi namzungumzia nani?
Vile vile shoga yangu. Kama mara ya kwanza tu. Kila nikijaribu kumpenda mimi simpendi Chinga. Na afu kiangalia mkakati ananipa kila kitu nachokitaka, ila mimi kumpenda yaani bado.
Chimami, Chimami, Chimami shoga yangu. Kila siku huwa naongea naye, nikiongea naye maneno yangu yale yale hajawahi kubadilika. Mwanaume gani kana naye Chimami anaweza akakubali ujauzito ambao sio wa kwake, akaulea, anaishi naye kama mke wake? Au anakusema labda anakusimanga mpaka unashindwa kumpenda mpaka leo?
Anisemi ila tu si unajua. Yaani bado kwa Chinga.
Aya shoga yangu. Wanasema mapenzi hisia na siwezi nikakuforce. Haya vipi na huyo Chinga anasemaje?
Mimi kusema kweli nimemwambia ukweli. Na yeye akakubali tuishi kama kaka na dada. Na hivyo kesho kanituma niende kwa mama.
Kweli Chinga na moyo wa peke yake. Haya shoga yangu, twende, maana mimi hata nikikushauri shoga yangu wewe hauelekei. Ila nafanyaje? Ndo shoga yangu tena. Twende.
Mama, mimi nimeamua nije kuomba msamaha kwa yale makosa nilokufanyia. Maanake naona napokaa sina raha, sina amani, kwa hiyo nimeamua nije kuomba msamaha mama.
Chimami, hicho unachokiongea kinatoka kwenye moyo wako au umekuja kunikejeli hapa nyumbani kwangu?
Siwezi kurudia, ndio maana nimekuja.
Chimami, usio umekuja kunichezea akili yangu. Najua nimekufukuza, lakini nilijua kwa vyovyote utarudi tu. Wanasema siku zote mzazi ni mzazi. Chimami, leo ndo umejua umuhimu wangu eh? Hakikisha wale wote waliokuwa wanakutia pamu na kukwambia maneno ya ajabu ajabu, unakuja kunicheka ati hey, bado hujasema. Mimi na wewe nani hajasema leo? Chimami, sasa nikwambie, umekuja kuniomba kidhati au umekuja kunikejeli katika mji wangu?
Siwezi kurudia, ndio maana nimekuja.
Makubwa haya. Na huyo Chinga alojitushia mzigo ambao si wake yuko wapi?
Chinga ndo alionituma nije hapa. Kwa yeye yupo katika mihangaiko yake mingine.
Wow. Umeona mtoto alioleleka huyo eh? Huyo ukisikia mtoto kaleleka ndo huyo. Amejua kabisa thamani ya mzazi ni kitu gani, nenda kamwombe msamaha mamako. Amejua kabisa amebeba zima sio la kwake, akaona bado amekaa na wewe mtoto watu japo nimekufukuza, lakini akasema rudi kule kule. Kamwombe msamaha mamako. Ni kweli huyo alipiga picha yake ya mbali. Mwanangu, mimi nisingeinua mguu wangu hapa kukufuata wewe mtoto mdogo mno.